Hili jumba ambalo unaliona hapa ni jumba ambalo kubwa sana. Nikikuuliza kwa haraka haraka, unadhani ya kwamba kwa siku linatumia umeme wa uniti ngapi? Unaweza ukasema labda 10, 20, 30, 40. Hapana. Vipi nikikwambia kwamba ni jumba ambalo kwa 100% kuanzia asubuhi mpaka jioni, masaa 24, ni jumba ambalo halitumia hata uniti moja ya TANESCO. Mwanzo mwisho ni sola. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu nasema Tech in Swahili. Leo nipo na technician huyu hapa ambaye ni technician kutoka katika kampuni ya
Umeme Fundi Deco Design.
Umeme Fundi Deco Design.
Deco Design.
Yeye ndo ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine kutengeneza huu mfumo wa sola.
Naam, kwa majina mimi naitwa Ibrahim Shomali, ni fundi kutoka kampuni ya Umeme Fundi Deco Design. Cha kwanza ningeomba nikurekebishe hapo, huu mfumo sio mfumo wa sola. Huu ni mfumo wa hybrid system.
Sio sola, hybrid system. Tofauti iko wapi?
Tofauti ya hybrid na sola, sola huwa inatumia vifaa vya sola peke yake. Yaani mtu anapofunga sola huwa anahitajika na ndani kwake pia afunge vifaa vya sola. Ila mfumo wa hybrid system ni mfumo ambao unazalisha umeme kwa kutumia nguvu ya jua, kisha unaubadilisha kuufanya sawa na umeme wa TANESCO, ambao sasa hapo nyumbani kwako utawasha vifaa vile vile ambavyo ulikuwa unawasha kwenye umeme wa TANESCO, ndio vifaa ambavyo utawasha kwenye mfumo huu wa hybrid system.
Kwa maana ya kwamba nikiwa na hybrid system nina TV ambayo anatumia mtu ambaye hatumii umeme wa jua na ambaye anatumia hybrid system wanatumia TV moja.
Yaani wanatumia TV moja.
Hapo kama utakuwa umenielewa, baadhi ya mifumo ya sola sio hybrid, mifumo sio baadhi, yote. Ukifungiwa mfumo wa sola nyumbani kwako inakuhitaji kupata vitu ambavyo vinatumia umeme wa sola. Kama ni taa upate taa ya sola. Ukitumia TV ama taa ambayo sio ya sola haitowaka. Lakini hybrid system ni mfumo ambao unatumia jinsi ambavyo unaoperate ni kama tu sola, lakini imeitwa hybrid kwa sababu atakwambia mtaalam kwa sababu gani. Lakini TV ile ile ambayo unaitumia na umeme wa TANESCO ndo TV hiyo hiyo utaitumia na umeme wa jua nyumbani. Kwa nini hybrid? Hybrid kuna kitu gani ambacho kinafanya inakuwa ni tofauti kulinganisha na mfumo mwingine?
Kitu cha kwanza kinachofanya tofauti, mfumo wetu sisi unazalisha umeme kwa kutumia panel, ambao sola pia inazalisha na panel.
Ndio?
Ila kwenye ufanyaji wa kazi ndio unatofautiana sola na mfumo huu wa hybrid, kwa sababu hybrid una base katika vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni panel, cha pili ni inverter na cha tatu ni battery.
Okay.
Inverter yetu ndio inatukonvertia umeme kuufanya sawa na umeme wa TANESCO ambao ni volti 230, ambao kwa matumizi ya nyumbani, kwa maana yake utawasha vitu vyako vyote ambavyo ulikuwa unaviwasha kwenye umeme wa TANESCO ndivyo vitakavyowashwa na umeme huu wa hybrid system. Ila sola hutaweza kuwasha vitu vya umeme wa TANESCO mpaka ufunge vitu vya kutumia sola peke yake.
Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo big deal nikipiga hesabu, kwa sababu kwenye sola ya kawaida panel zipo, battery zipo. Kwa haraka haraka hapa maana yake ni kwamba issue kubwa ni inverter. Tunaweza tukaona hiyo inverter.
Ndio, tunaweza tukaenda kuona.
Na kwa swali la haraka haraka wakati tunaenda kuona inverter, nataka uniambie kitu kimoja. Hiyo inverter inategemea na ukubwa wa nyumba ama ipo moja tu standard?
Sawa. Inverter ziko inverter za tofauti tofauti, na huwa tunafunga inverter kutokana na matumizi ya mteja wetu. Tuna inverter ya KV2, tuna inverter ya KV3, lakini leo tumeweza kuandaa inverter ya KV5 kutokana na matumizi ya mteja wetu. Kwa hiyo inverter huwa zinatofautiana kulingana na matumizi.
Kwa hiyo KV5 ndo kubwa maximum au kuna kubwa zaidi ya hapo?
Zipo kubwa zaidi ya KV5, zinaendelea KV10, 15.
Na unaweza ukafunga kwenye viwanda vi?
Inafungwa kwenye viwanda, maofisi, katika kila sehemu.
Yeah. Okay. Huku bwana, karibu sana. Huku ndo kwenye mitambo ilipo. Naona kuna vitu vya umeme, kichumba fulani hivi kidogo. Kwa nini imewekwa mbali na nyumba?
Tunaweka hivi kwa sababu ya kuzingatia usalama, kwa sababu sio vitu ambavyo vinatakiwa viweze kushikwa na watoto wala kuchezewa.
Okay.
Kwa hiyo tunaandaa sehemu kama hivi ili kuzingatia usalama wa mfumo wetu na pia usalama wa watu ambao wanaishi katika nyumba ya mteja wetu.
Okay. Hizi betri ambazo zina ujazo gani?
Ndio. Hizi betri moja ni betri ya volti 12, ni betri ya N200.
Kilowatt
Hii ni betri ya N200 ambayo hapa tunazalisha kilowatts 5000.
5000. Unit 5000 za umeme.
Ndio.
Kwa mfano nikitokea nimegusa hapa pap, nipigwa shot.
Hapana, hii haiwezi kupiga shoti kwa sababu hapa ninazalisha umeme wa DC, ila inayotoa ukishika kwa mkono wa kawaida ndio unatoa umeme wa TANESCO.
Okay. Kwa hiyo Unakuja DC lakini unaenda ndani ndo AC.
Unaoenda ndani ni umeme una AC.
Ambao waya ambao unapeleka umeme ndani uko wapi?
Hapa sasa huwezi kuona kwa sababu waya zetu zote tumefanyia connection nyuma ya bodi.
Okay. Na kuna main switch kabisa.
Nyuma ya bodi tuko na hii main switch ni kwa ajili ya kufanya separation ya mifumo yetu, ambayo hii ni kwa upande wa nje, ila kwa upande wa ndani pia iko sehemu nyingine. Ila kwa upande wa nje tumeweza kumgawanyishia vitu vyake hapo, ambapo hapo tumemuingizia pump ya maji, taa za kwenye fence na za kuwasha hapo mbele ya kwenye pergola yetu.
Naomba ni jaribu kuotea. Hii ndio inverter.
Ya, hii ndio inverter yetu ya KV5.
Okay. Na inafanya kazi sasa.
Hii inafanya kazi kama ifuatavyo. Tumekwambia mfumo huu una base katika vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni panel ambazo tumeziona pale juu, na cha pili ni inverter, na cha tatu ni battery. Hii inverter inapokea umeme kutoka kwenye panel ambao unazalishwa na nguvu ya jua. Utafika hapa kwenye hii inverter yetu na inverter itachaji hizi battery. Wakati inachaji hii battery, hii inverter pia inafanya ule mfumo wa hybrid ambao sasa pindi inachaji betri na pia ina uwezo wa kukuwashia vitu vyako vya ndani, ikiwemo utaweza kuwasha AC. Kama leo mteja wetu hapa tunaweza kumwashia AC zake mbili, lakini pia ataweza kuwasha taa za ndani pamoja na za nje, ataweza kuwasha TV, ataweza kuwasha friji, atawasha electrical fence, atawasha gate motor, lakini pia anaweza kuwasha pump ya maji. Na vitu vyote hivyo kwa wakati wa mchana ana uwezo wa kuwasha vitu vingi zaidi, kwa sababu mchana anatumia nguvu ya jua direct, yani umeme unaozalishwa moja kwa moja kwenye jua huo unamuingizia kumwashia vitu vyake vyote. Ila pia kwa wakati wa usiku tumeweza kumwandalia hizi betri, ambazo betri hizi pia kwa wakati wa mchana zinachajiwa kwa kutumia panel, na kwa wakati wa usiku pindi jua halipo, betri hizi zitamsaidia kuweza kuwasha vitu vyake kama kawaida, ambayo hapo pia ataweza kuangalia TV, atawasha friji, atawasha electrical fence, atawasha gate motor. Kwa hivyo mfumo huu utaenda kulani ndani ya masaa 24. Asubuhi ikifika jua likitoka, inverter itawasha kwa kutumia inverter, kwa kutumia panel, na mahitaji yataendelea kama kawaida.
Na hivi ni vitu vya umeme. Hiyo inverter ina warranty ama ni ya milele? Kitokea haiwezi kuharibika?
Hizi inverter uwezekano wa kuharibika upo kwa sababu ni kitu ambacho kinatengenezwa. Ila hii inverter hizi zote zinakuwa na warranty. Kwa mfano betri zetu sisi tuna warranty ya miaka 5, ila betri zina uwezo wa kukaa ndani ya miaka 10. Inverter yetu tunakupa warranty ya mwaka mmoja. Na inverter pia inakaa muda mrefu zaidi kwa sababu kulingana na matumizi na jinsi unavyoihudumia vizuri.
Okay. Okay. Na kama nafunga hii inahitaji kuwa na umeme na connection ya umeme wa TANESCO ama naweza nikafunga tu moja kwa moja tu nikawa naipokea?
Hapana, mfumo huu hauhitaji mpaka utegemee umeme wa TANESCO kwa sababu ni mfumo ambao unajizalishia umeme wake wenyewe, kwa sababu dhumuni kubwa la kufunga huu mfumo ni kupunguza gharama za ulipaji umeme wa TANESCO, kwa sababu mfumo huu hapa utakusaidia kuwasha vitu vyote vya ndani kwako pasipo kutegemea umeme wa TANESCO. Kwa hiyo hata kama umeme wa TANESCO haupo, bado una uwezo wa kuandaa huu mfumo ukaufunga na ukakuwashia vitu vyako kama kawaida bila kutegemea umeme wa TANESCO.
Bwana, ni kitu kizuri sana ambacho mshikaji ameongea kama ambavyo umesikia. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye una ofisi, una nyumba, bwana tutoke. Umeme ni mwingi sana huko. Bahati mbaya akitokea chochote kile, habari itakuwa imeishia hapo. Hakutokuwa na matangazo ya design yoyote. Jumba ni kubwa sana, lakini kila kitu ambacho kinahitaji huduma ya umeme, umeme wake unatokana na jua ambalo ni natural right ya kila siku. Naomba nikuulize maswali mawili ya mwisho. Swali la kwanza, kufunga kwa nyumba kubwa kama hii, kufunga huu mfumo unachukua muda gani?
Kufunga nyumba kama hii kubwa, vifaa vyote tunavyo huwa tunatumia siku mbili.
Tayari vifaa vyote unavyo. Siku mbili tu.
Siku ya kwanza tunafunga vifaa vyetu na siku ya pili ni kwa ajili ya kuweza kuviwasha vifaa vyote.
Okay.
Kwa hiyo maximum huwa tunatumia siku 2 hadi 3.
Swali ni kitu ambacho kwa research yangu ndogo ya haraka haraka nimeona ni kitu ambacho watu wengi hawafahamu, na nahitaji kujua unadhani kwa nini watu wengi hawafahamu mfumo? Labda ni mfumo ambao sio maarufu au kuna changamoto.
Kwanza watu wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa huu mfumo. Wengi wanaamini katika sola, yaani huwa wanajua mfumo wetu sisi huwa wanajua ni sola. Kwa hiyo watu wengi sana wamekwepo hawapendi sana kutumia sola kutokana na sola inamlazimu kufunga vifaa vyake vya ndani navyo pia viwe vya sola. Lakini watu wengi sasa huwa wanaufananisha mfumo wetu huu, tukiwaambia mfumo wa hybrid system huwa wanaupeleka moja kwa moja kwenye sola, kwa sababu wakiona panel wanaamini moja kwa moja hii ni mfumo ni wa sola. Kwa hiyo ni mfumo ambao umekuwepo, tunajitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kuutangaza hapa nchini kwetu, lakini pia changamoto kubwa tunazopitia kwenye kuutangaza, watu wengi wamekuwa wakiufananisha mfumo huu na mfumo wa sola.
Kuna za ndani nilizipata kwamba tajiri wa nyumba hii hapa ambaye ni owner mwenyewe, wakati mnahitaji kumfungia mfumo alikuwa hana imani, Ikabidi mweke bondi, kadi ya gari, kumwaminisha kwamba tajiri, we can do this, tunaweza. Ni kweli?
Ya, ni kweli.
Ilikuwaje hiyo story kidogo kwa ufupi?
Acha kwanza alikuwepo anaangalia pesa yake ambayo anainvest kwenye huu mfumo. Alikuwepo aamini kwamba ukimwambia kwamba nyumba yako hii una uwezo wa kutumia umeme wa shilingi labda maybe 700,000 kwa mwezi utakuwa inakukosti kwenye bili ya TANESCO. Lakini sisi tunao uwezo wa kukupunguzia hiyo 700,000 ukanunua umeme wa shilingi 10,000 tu kwa mwezi. Sasa katika kumwaminisha hapo ndio akawa haamini kwamba huu mfumo je, ni jinsi gani utaweza kumpunguzia umeme wa TANESCO kutoka kwenye 700,000 mpaka kwenye shilingi 10,000. Sasa hapo ikabidi tuingie mkataba baina yetu na yeye, ndio ikatokea kuweka kadi yetu ya gari kama bondi ili tuweze kufanya mfumo huu kufunga kwenye nyumba yake. Na baada ya kufunga yeye mwenyewe amefurahia sana, na sasa hivi hapa ninavyokuambia vitu vyake vyote vya ndani vinalani pasipo kutumia umeme wa TANESCO. Kwa hapa kwenye ndani umeme wa TANESCO umeingia, ila umeme wa TANESCO hapa anatumia kwenye jiko la umeme pekee, ila vitu vingine vyote kuanzia AC anawasha.
Hapo hapo jiko la umeme pekee. Haiwezekani kutumia jiko la umeme ama hajaamua.
Kwenye mfumo wetu huu wa hybrid huwa hatuingizi jiko la umeme kwa sababu ni kitu ambacho kinachakata umeme mwingi zaidi.
Okay.
Hivyo mpaka kumruhusu mtu aingize jiko la umeme, ina maana tunahitaji tena tusogeze mfumo wetu uwe mkubwa zaidi, tupate inverter kubwa na pia tutaongeza idadi ya betri.
Betri au tupate inverter kubwa.
Sasa kwa matumizi ya jiko tu peke yake, watu wengi huwa wana cancel, wanaona bora wawashe vitu vingine vyote, lakini jiko ndio litabakia kwenye mfumo wa TANESCO. Na pia ni
Nataka nijue ni nini ambacho unakifikiria kwenye kichwa chako sasa hivi. Sehemu ya comment ni sehemu ambayo inakusuit kwa 100%. Comment chochote kile ambacho unahitaji kucomment, una swali uliza pia, niambie wadau wakitaka kuwapata wanawapataje.
kwanza wanatupata katika peji yetu ya Instagram ambayo tunatumika kwa jina la Umeme Fundi Deco Design. Ukitembelea kwenye peji yetu hapo utaweza kukuta mawasiliano yetu ya simu, na pia unaweza ukatembelea kwenye peji yetu kwa kuona kazi zetu nyingi zaidi, kwa sababu kazi zetu zote sisi zipo kwenye peji yetu ya Umeme Fundi Deco Design.
Umeme Fundi Deco Design. Page ya Instagram, tembelea pale. Lakini pia unaweza ukacheck na sisi kama uko mkoani, sehemu yoyote ile, ukapiga simu kama unahitaji connection ya moja kwa moja na bwana technician hapa, ukafungiwa mfumo kirahisi sana. Hakikisha tayari umekaa na sisi katika page yetu ya Instagram, lakini pia umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupata notification za habari kutokea kwetu kama hizi. Till next time,